OSTV kwa ajili yako.
Tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha, lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika, kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe wa sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia, kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiona mtoto wako anabadilika, anakwenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukapeana taarifa, kwa sababu kuna watu wamewakamata kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanasema wanakwenda Msumbiji. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuungana na lile kundi. Na lile kundi lengo lao sio zuri, kundi lengo lao ni baya, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku, sababu kuna wachache ambao wamekimbia kutoka huku, mwisho wa siku wanarudi. Niwahakikishia biashara ya kurudi haipo. Kikubwa ni kwamba waache mambo ya hovyo hovyo, na ukiendelea kufanya mambo ya hovyo hovyo wanaweza kutangulia mbele ya haki na wasilaumu mtu, au wanaweza wakapelekwa mahakamani kujibu tuhuma zao na makosa yao, kwa sababu damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi hivi. Ukishafanya kosa, wewe nenda kokote, tutakufuata kuhakikisha kwamba na wewe unawajibika kwa mujibu wa sheria. Kuna mchanganyiko wa watu, kuna watu wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka Kenya, wametoka wapi, wametoka Tanzania, wako kule. Na kwa sababu kuna Watanzania ambao pia walikimbia kutoka huku nao wako kule. Kwa hiyo ni makundi ya watu wa kutoka sehemu mbalimbali wamejipanga wakiwa na nia yao moja kwamba wanataka kutangaza dola ya Kiislamu. Sasa ukishasema namna hiyo, kwa hiyo ni maeneo mbalimbali wanatoka kwa ajili ya kuunda hilo kundi, na tumekuwa tunawakamata na wanaeleza mambo yanavyokwenda.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.